Mkuu wa mkoa wa Njombe Christopher Ole Sendeka ameonekana kusikitishwa na hali hiyo na kulazimika kuwaagiza wakuu wa wilaya, watendaji wa kata na vijiji kuhakikisha wanafunzi wote waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza wanawasili wote kama maagizo ya serikali yanavyotaka.
Nichukue nafasi hii kuwaelekeza wakuu wangu wa wilaya na wakurugenzi watendaji, watoto wote ambao hawajaripoti kidato cha kwanza, natoa mwezi 1 kutoka leo. Yeyote ambaye atakuwa hajaripoti baada ya hapo, watendaji wa kata husika, maafisa elimu wa kata husika, viongozi wa vijiji husika, watendaji wa vijiji husika, wachukulieni hatua.
Nao baadhi ya wadau wa elimu mkoani Njombe wamesema ukosefu wa nyumba bora za walimu, uhaba wa vyumba vya madarasa, uhaba wa vifaa vya kufundishia na baadhi ya viongozi kuingiza masuala ya kisiasa katika elimu imekuwa sababu kubwa inayochagiza shule nyingi za serikali kufanya vibaya.
Tukitaka kuwa wa kwanza, tukubaliane kwamba tutakutana na changamoto nyingi. Hapa raia wametuambia tuna madawati mengi tu. Sasa ikatokea huko walimu pamoja na kamati zao huko wakaona sasa hapa ni vema tutapateje haya madawati? Wakaamua sasa, jamani, haya madawati wacha tuchangishe wazazi. Ndugu yangu, likitokea sasa tukapigiwa simu wanasiasa, shughuli itakayotoka hapa mpaka unaona huruma. Badala ya kuitana tumwambie bwana, hapa gia hii ulienda nayo ni nzuri nzuri, lakini safari nyingine usiifanye. Tunachokifanya ni kumsurubu. Sasa tutafika huko kweli?
Frighten Kwaison ni katibu wa chama cha walimu CWT mkoa wa Njombe. Amesema kuwa chama hicho hakitajihusisha na kumtetea mwalimu ambaye atakutwa na kashifa ya kujihusisha na mahusiano ya kimapenzi na mwanafunzi, kwani kufanya hivyo ni kinyume cha sheria.
Sisi kama chombo chenu hatutakuwa tayari kumtetea mwalimu yoyote kwa namna yoyote ile ambaye amehusika kufanya mapenzi na mwanafunzi wa shule. Tutamtetea yoyote ambaye tunajua haki yake inapindishwa au ananyimwa, lakini kwa taratibu za kisheria.
Emmanuel Mkulu, EATV saa 1, Njombe.